Kenya. Pasiwe na Mkenya yeyote atakayetengwa sababu ya dini yake, rangi yake ama kabila lake. Najua Mheshimiwa Rais, hata jana jioni nimeona news, hawa ndugu wetu wa media wakiuliza, "Has Luo Nyanza come to the rescue of Ruto from the restive mountain?" And I want to assure you, Your Excellency, the mountain is not restive. The mountain is intact behind you, because just as the mountain is part of Kenya, Luo Nyanza is part and parcel of Kenya, just like the coast and the northern Kenya is part and parcel of Kenya. And never again, Your Excellency, shall we allow leaders for their own selfish and sectarian interests, Your Excellency, to divide our people on the basis of where they come from, on the basis of their ethnicities, or even the political parties they are affiliated to. Tukushukuru Rais, umetuonyesha kwa vitendo vile tunafaa kuishi pamoja na tuungane kama Wakenya wote. Kwa hivyo sitaki sema mengi zaidi ya hayo. Watu wa Homa Bay, mumesema tusonge pamoja, tusonge pamoja. Rais William Ruto akiwa hapo, John Mbadi akiwa hapo, na baba akiwa AU. Na mimi niwaambie, wakati tulianza safari na rais ya mambo ya National Dialogue na Mheshimiwa Opiyo hapa aliyekuwa minority leader, there are many people who never believed that this country can unite. But Your Excellency, because you and Baba Raila Odinga, you believed in the greater good of all the people of this country. You have united our country and we shall remain united. And we shall not allow anybody, irrespective of what position you hold, to divide the people of Kenya again, ever again. Si baba aendelee AU? Mumesema baba anguke nayo pia AU. Si mumeona Afrika mzima imeungana kwa baba? Na mimi niwaambie, sisi wote bila kuangalia dini, kabila ama chama cha kisiasa, tuko nyuma ya Raila Odinga aende AU as a Kenyan and a great nationalist and a patriot of Africa. Kwa hayo mengi, naomba kwa heshima mnikubalie nimkaribishe Mheshimiwa Governor wa hapa. Mnajua governor hapa?